Naitwa Mtemi Mazengo wa pili, chifu mkuu wa kanda ya kati Dodoma.
Okay. Chifu, tunaambiwa kwako bana kuna vitu ambavyo kwenye maeneo yako ambayo wewe unayamiliki unayaongoza, tunaambiwa kuna vitu ambavyo mtu akija kuangalia kwanza ni vivutio, lakini pia ni vya kale.
Yeah.
Ni vitu gani hivyo?
Vile vitu vya kule kwetu vipo vitu, kuna baraza aliyokuwa analitumia yeye mwenyewe, kuna vilindo, kuna guest house ambayo wazungu walikuwa wanafikia enzi hizo. Bado kuna mto, kuna kisima kinaitwa Mahato. Kisima hicho hakijai mchanga wala maji hayapungui. Na historia ya kisima hicho, kama utakwenda wewe wale unaogelea alafu ukadumbukia mle, wapo watu ambao huwaga wanakwenda kuwatafuta, lakini hawezi wakawapata. Mtatafuta, mkishashindwa lenyewe ndo linamuibua. Kwa hiyo vitu hivyo vipo, yani kama ni store.
Na akiibuka anaibuka mzima au anaibuka ameshapoteza maisha?
Ameshakufa. Akishakufa kama kuna store humo chini, nakwenda kumweka mle huko store. Nyinyi mtatafuta msimpate. Mkishasema mmechoka sasa, mmepumzika, ndipo sasa lenyewe linamuibua akiwa ameshakufa.
Sasa chifu, hapa Dodoma kuna wakazi wengi, lakini pia kuna watu wengine wanaingia Dodoma na hawatamani kwenda kuja, hawajawahi kufikiria kuja kuona vivutio hivyo, lakini pia hawajawahi kufikiria kutembelea maeneo kama hayo.
Ndio.
Unawaambia nini?
Mlango uko wazi. Na wakaribisha waje wajionee wenyewe, na kitu kikubwa ni mawasiliano tu. Kwa sababu mimi niko hapa Dodoma siku 4, Mvumi nakuwa niko siku 3. Kwa hiyo kama mtu anataka kuja, tunawasiliana, tunaweka mambo sawa, basi anakuja kujionea yeye mwenyewe.
Tunaambiwa chifu, kule kwako kuna mawe ambayo yanaleta mvua bwana. Ipoje hii?
Mawe hayo yalikuwa yakitumiwa na wazee wetu. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu tumepotosha nani hii zile mila na desturi, lakini yapo. Ya mawe yale yapo na yanatumika kwa namna fulani.
Labda kwa mtu ambaye anakuwa anajifikiria, anajiuliza maswali mengi mengi kwamba mawe yanasema yapo yalikuwa yanaleta mvua, lakini hapo awali walikuwa wanasema pia Dodoma ni kame.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutofautishie hivi vitu kwamba mtu anasema kuna ukame, lakini pia nyinyi machifu mnasema kuna mawe ambayo yanaleta mvua. Kwa nini labda mvua zilikuwa hazipo au na Dodoma pia inasema ni ya ukame wakati mawe yanaweza kuleta mvua yapo?
Hapana, kuna si sehemu yote yenye wataalamu hao. Lakini sehemu zenye wataalamu hao kulikuwa hakuna shida ya nani ya njaa. Na ndio maana unakuta njaa ikija watu wanakwenda Mvumi nani kuhemea. Ya. Sehemu zingine ambazo hazina wataalamu kwa kweli inakuwa ni ukame. Ndio.
Swali.
Na
Na pengine mwitikio kwa wakazi wa Dodoma kutembelea maeneo kama hayo muhimu sana ya kiasili zaidi na kujifunza vitu vingi.
ndio.
Mwitikio unauonaje kwa wakazi wa Dodoma wenyewe?
Mwitikio kwa kweli si mkubwa sana. Kwa sababu tuseme hawa watu wanaokuja ndio wanaona, lakini tuseme kwamba jamii hapa yenyewe haina mwitikio kwa sababu ni vitu wanaona kama ni vitu vya kawaida tu.
Na wageni labda pengine kutoka nje ya nchi labda
Wanakaribishwa, wageni wanakuja, si wengi sana lakini wanakuja. Wanakuja, wanajionea wenyewe. Ndio.
nini mkakati wenu sasa kama chifu wa Dodoma kuhakikisha kwamba sasa watu wanafahamu kuhusiana na vitu hivi vya asili na wajifunze kitu gani? Kuna mkakati wote ambao mmeweka ili kusudi watu waweze kuona kila mara, yaani kuwe kama sehemu ya utalii?
Mkakati tulionao ni kuenzi vile vitu visipotee. Ya, tunaenzi na tunajaribu kuwafundisha vijana kwamba vitu hivi lazima wavienzi, na zile miko ambazo zinaonekana zile miko wazitii, wasikiuke. Ya.
Chifu, kuna wakati tunaona kuna mvua zinataka kunyesha, lakini labda zinagoma kunyesha.
Ndio.
Unaona kuna dalili ya mvua lakini Haitokei.
Ndio.
Watu wanakuwa wanasema kwamba hiyo mvua bana imestopishwa bana na wenye nayo. Au kwenye matamasha mbalimbali tumekuwa tunaona mvua zinanyesha pia kwenye matamasha.
Ndio.
Wanaombwa wazee kwamba wazee bana, mvua isinyeshe, tunawaomba, tuna tamasha letu labda wasanii wa Bongo Flava. Kwa hii ipo kweli, ni kweli?
Ndio.
Na kama ipo inakuwaje?
Hiyo ipo, sio kitu kigeni, ni cha kawaida. Na ndio maana unakuta mpaka dakika hii, kwa mfano mvua, kwa mfano sisi kwenye eneo langu la uchifu wilaya ya Chamwino, mvua ikigoma tunawajua wale watu ambao wanafanya mchezo huo. Kwa hiyo tunawaita, tunawakalisha, tunawaelimisha, basi mambo yana nani, yanakuwa mazuri.
Na adhabu ya mtu ambaye anastopisha mvua, nyinyi kwamba machifu mnampa adhabu gani?
Ni utamaduni, hatumpi nani adhabu yoyote. Ya, ni kumwambia tu na kumjulisha kwamba nini shida yako. Alafu yeye anasema kwamba mimi vitu vidogo vidogo kwamba oh, mimi nilitukanwa kwenye sehemu fulani kwenye pombe, labda pengine nilifika nyumba fulani hawakunipa pombe. Ni vitu vidogo vidogo tu. Ya.